Habari yenu wa Tanzania wote, kwa jina naitwa Yussuf Abbas Soka, naishi Sweden. Safari yangu ya soka kuwa ngumu kidogo. Kulikuwa na changamoto nyingi katika safari yangu ya soka. Nimekutana na majaribu mengi, nimekutana na challenge nyingi, lakini challenge ni moja ya njia ya mafanikio. Challenge ni moja ya njia ya maisha katika kufanikiwa kufikisha ndoto zako. Lakini safari yangu mimi ilianza katika Academy ya DYOC ambayo ilikuwepo pale TTC Chang'ombe, Dar es Salaam. Kwa nilianza pale nikiwa na miaka 7. Nilikuwepo pale kwa muda wote hadi nilipofikia umri wa miaka 15 nafikiri au 16. Nilipofikia umri wa miaka 15 au 16, nafikiri 15 kama sikosei, nilichaguliwa timu ya taifa ya vijana miaka 17 Serengeti Boys. Kipindi kile kocha mkuu alikuwa ni Marcus Tinoco Brazil na mwalimu msaidizi marehemu Mash. Kwa hiyo nilitumikia timu ya taifa ya vijana katika mashindano mbalimbali ya kimataifa na mechi za kirafiki. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda Africa Lyon wakanisajili. Niliposajiliwa Africa Lyon nikaitumikia Africa Lyon kwa miaka takriban 3, kutoka daraja la kwanza hadi ikapanda kupanda kwenda ligi kuu. Tulivyopanda kwenda ligi kuu nikaitumikia pia ligi kuu msimu mmoja. Baada ya hapo nikapata timu ya Sweden ambayo ilikuwa inataka nije kufanya majaribio. Kweli nilifanikiwa ile jambo, kutoka Tanzania nikaja Sweden kufanya majaribio. Nilipofanya majaribio then majaribio yalienda vizuri. Tukakaa tukakubaliana baina ya klabu na mimi mwenyewe nini ninachotaka. Kwa hiyo nikaendelea kuishi Sweden, kucheza Sweden. Kwa hiyo hadi sasa hivi nipo Sweden nacheza. Maslahi sio mazuri. Maslahi sio mazuri kwa sababu nchi ya Sweden watu wanaishi sana kwa kufanya kazi na watu wanaishi sana kwa kuenda shule kusoma. Kwa hiyo watu wote wana uwezo wa kujikimu kimaisha. Kwa hiyo watu hawachukulii sana uzito mchezo wa mpira kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kujikimu. Na sheria ya nchi ya Sweden katika mambo ya mpira, labda niwaeleweshe tu wa Tanzania. Ndio maana maslahi yanakuwa sio mazuri ni kwa sababu sheria yao haiwaruhusu, yani sheria hairuhusu mmiliki mmoja kumiliki klabu. Na maanisha nini? Kwa mfano kama ukiangalia Chelsea, Abramovich ndo anaimiliki. Yeye ana hela zake binafsi, anamiliki timu ili timu ifanye vizuri. Kwa hiyo timu ina mmiliki mmoja ambaye ana hela, ambaye ana uwezo wa kuimudu ya kuimiliki timu. Lakini Sweden hawaruhusu kwa sababu wanasema mara nyingi watu wa aina hiyo huwa wana kashfa za rushwa, yani hawalipi kodi au wana kashfa zingine ambazo wao hawapendi, na hawapendi nchi yao, nchi kama nchi iingie katika masuala ya rushwa. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuilinda nchi yao ili isiwe inaendeshwa kwa rushwa. Kwa hiyo hawakuweza kukubali swala mtu mmoja kumiliki. Na ukisema mtu mmoja amiliki, maanake unawapa chansi wawekezaji kutoka nje za nchi kuja kuwekeza katika timu zenu za Sweden. Kwa hiyo wao walikuwa hawataki swala hilo. Kwa hiyo swala hilo limeweka ugumu kwa timu za hapa kuwa na uwezo wa kipesa. Kwa hiyo pesa inakuwa sio nzuri sana, hawana uchumi mzuri, ndio maana wanalipa sio vizuri. Kwa hiyo maslahi sio mazuri kiufupi. Na kwa swala daraja ngapi nacheza sasa hivi, nacheza daraja la pili. Daraja la pili nilicheza msimu uliopita, ulioisha huo, na nilifanya vizuri sana katika misimu yangu yote. Nafikiri huu ndo msimu wangu bora nilocheza. Nimefunga magoli 15 nikiwa katika nafasi nafikiri ya 4 katika ufungaji. Na ligi kama unavyojua daraja la pili ni ligi ngumu kidogo. Watanzania labda wanaweza wakahisi ligi daraja la pili wakafananisha na ligi daraja la pili ya Tanzania. Ligi daraja la pili ya Sweden ni tofauti kidogo, kwa sababu ni ligi ambayo ina ushindani, ni ligi kubwa, ni ligi ambayo wachezaji wengi wanakuja kutoka nchi mbalimbali, kutoka Uingereza, kutoka Afrika, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, nchi zote duniani, kutoka Brazil. Kwa hiyo ligi ni ngumu. Kwa hiyo kwa kufunga magoli 15, of course sijachukua ufungaji bora, lakini nimefanya vizuri sana ukiangalia kwa statistics zao ya ligi ya daraja la pili, kwa sababu ni level ya professional. Kuhusu habari ambazo zilikuwa zinasambazwa Tanzania kwamba mimi nimefungwa, hizo habari hazina ukweli wowote, na watu wanajua kama hizo habari hazina ukweli wowote. Ila tu sikujua hizo habari zimefika vipi na sikujua watu walikuwa na sababu gani ya kusema hizo sababu. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana hilo swala, lakini mimi ninavyosema kwamba habari hizo ni sio za ukweli, hazina ukweli wowote, na hao watu waliosema habari hizo ukiwafuata, ukiwauliza, watakwambia hazina ukweli wowote. Umeona? Lakini sikujua tu sababu gani walisema, walizusha hizo habari. Wenyewe wataelezea kwa sababu gani. Na sijui kwa sababu gani waliamua kutumia njia hiyo ili kunichafua, yani kwa kutumia habari hizo. Kwa hiyo hizo habari mimi nilizisikia kwa upande wangu, lakini unaposikia habari kama hiyo, wewe upo mbali kama huku, ni vigumu, yani ni vigumu sana kuwaaminisha Watanzania kwamba sio habari za ukweli, kwa sababu watu wanaamini kile kitu ambacho wanakisoma. Lakini ningependa tu kuwakumbusha Watanzania kwamba unaposikia habari muda mwingine usijaribu tu kukubali kirahisi kwamba hii habari ni ya ukweli. Kinachotakiwa wewe mwenyewe kama wewe una haki ya kujaribu kufanya research kujua hii habari ni ya ukweli au habari sio ya ukweli. Tusikubali tu kudanganywa na kupotoshwa na vyombo vya habari ambavyo vinaandika au vinasema habari ambazo sio za ukweli. Kwa hiyo Watanzania inabidi tuwe makini. Sasa hivi internet zipo, sasa hivi kidogo mambo ya habari kidogo yamepanuka, watu wanaweza kuingia katika vyombo vya habari wakaangalia, mtu anaweza akagoogle mwenyewe kwenye internet akaangalia. Kwa hiyo usikubali kila kitu mtu anachokwambia, hizo ni propaganda tu. Kwa hivyo vitu vilikuwepo na vipo, hata kwenye siasa vitu hivyo vipo.